Ni wiki moja imepita tangu Wizara ya Afya kutangaza halmashauri za wilaya, miji na majiji ambazo zimefanya vizuri katika utekelezaji wa kampeni ya usafi wa mazingira. Na mkoa wa Njombe kupitia wilaya yake, halmashauri ya wilaya ya Njombe imeibuka kidedea kwa kutoa kijiji kinara ambacho kimeshinda kampeni hiyo usafi wa mazingira. Na leo hii inafanyika shughuli ya utolewaji wa vyeti ili kuhamasisha vijiji ambavyo vimefanya vizuri katika kampeni hiyo usafi na mazingira.
Halmashauri ya wilaya ya Njombe toka mwaka 2016, 2018, 2020, 2021, 2022 wameweza kushika nafasi ya kwanza kitaifa katika mashindano ya afya na usafi wa mazingira.
Kaimu mganga mkuu wa mkoa Frank Mhilu ameeleza vigezo vilivyotumika kuvipata vijiji vinara, wakati mwakilishi kutoka wizarani naye ametoa salamu za pongezi.
Kwa hiyo tumetoka kwenye ile hali ya kujisaidia sehemu yote, tunaenda kwenye hali ya kuondokana na kule tunaita ODF, Open Defecation Free, yani tunaondokana na kujisaidia kila sehemu. Tunatakiwa tuwe na sehemu ambazo zimeandaliwa na usafi wa mazingira unakuwa bora. Kwa hiyo tumefikia hilo daraja, na ndio maana sasa mkoa wetu umepata hiyo sifa, na baada ya kuhakikiwa leo ndio tunapata hizi zawadi.
Halmashauri ya wilaya ya Njombe ndiyo ambayo imeibuka kidedea kwa kutoa vijiji viwili katika utekelezaji huo wa kampeni ya usafi na mazingira. Nimezungumza na watendaji wa vijiji ambao wameeleza siri ya mafanikio pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Sharifa Nabalang'anya.
Kwa nafasi yangu kama mkurugenzi, nimekuwa pia nikifuatilia kama kuna hitaji support yoyote ambayo wataalamu wa idara ya usafi wanahitaji kwenda kule kuwafikia wananchi, basi wakati wote nimekuwa nikishiriki kamilifu kuhakikisha ile headquarter idara ya afya na usafi wa mazingira wanawafikia wananchi wakati wote ambao wanahitaji kuwafikia wananchi.
Kwa hatua hiyo ya ushindi, Wizara ya Afya ilitunuku halmashauri ya wilaya ya Njombe zawadi ya shilingi milioni 35, tuzo na cheti. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.